Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ma'ashara al-hadirin, أحييكم بتحية المباركة وهي تحية لأهل الجنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Mheshimiwa Fadhilat Sheikh Lewa Shaban Mwaga, Sheikh mkoa wa Kilimanjaro, lakini pia ni mjumbe mteule wa Mufti katika Halmashauri Kuu Taifa, Mheshimiwa Katibu wetu wa mkoa, Mheshimiwa Kaimu Sheikh wa Wilaya, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ya Wilaya, Mheshimiwa Katibu wa Wilaya Singida Vijijini, Mheshimiwa Sheikh wa Kata ya Kijota, Mheshimiwa viongozi mashehe wa kata mbalimbali, Mheshimiwa waumini, kwa mara nyingine tena kusema asalamu alaikum. Awali ya yote nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala alitupa taufiki kuweza kuwepo katika jengo hili adhimu leo. Allah amethibitisha zile ndoto zetu ambazo tulizikuwa tukiziota. Napenda nianze hotuba yangu kwa kunukuu hotuba ya Juma kwa uchache, kisha nimalizie maagizo ya viongozi wangu wa kata kama ambavyo ilivyotuelekeza hotuba. Niseme kwa kunukuu maneno ya Allah, na nyote ni mashahidi kwa ukamilifu ulio mkubwa kabisa kwa maelekezi yake ya Allah, ndo hali tulionayo leo. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, dhahara alfasada fil barri wal bahr bima kasabat aidi nnas, haudhihiri uharibifu katika nchi za pwani na nchi za bara, bali isipokuwa ni kwa mikono ya watu. Sasa kwa maneno hayo, dhiki tulionayo sasa Waislamu, aidha dhiki tulionayo sasa Watanzania, ni kwa sababu ya matendo yetu tunayoyatanguliza kupitia mikono yetu. Na hayo ndiyo tulioelekezwa na hotuba yetu ya leo katika ufunguzi wa sala yetu ya Jumaa ya kwanza katika msikiti. Maneno yasiyoshaka kwa hali tulionayo, tusimsingizie rais. Kuna maneno yanazagaa, maisha yanakuwa magumu.
Maisha mazito, vitu vimepanda bei, mafuta yamepanda juu, kila kitu juu. Huyu rais, utawala huu haufai. Ni sahihi maneno haya? Kama kweli sisi ni Waislamu, turejeeni kwa Mungu. Kama kweli tunasoma Qur'ani, turejeeni kwa Mungu. Anayesababisha haya nani? Kwa mujibu wa hutuba, kwa mujibu wa hutuba, khatibu aliyotusomea hutuba, kwa mujibu wa hutuba na kwa maelekezi ya hutuba juu ya maneno matano aliyoyasemea Mtume, kama haya yakidhihiri, hali lazima itakuwa moja, mbili, tatu. Asababishayo hayo nani? Ni rais. Azuiaye mvua isinyeshe ni rais? Ni wapi? Ni nchi gani rais wa nchi ana mamlaka ya kuzuia mvua? Ni nchi gani? Rais pamoja na majeshi yake, pamoja na mamlaka yake alionayo ya urais, hana mamlaka ya kuzuia mvua, hana uwezo wa kuzuia mvua, hana pawa ya kuzuia mvua. Wazuiao mvua ni wananchi ambao ndio waumini wenye kuacha kanuni na misingi ya dini yao kwa kumkasirisha Mungu, ndipo anapozuia mvua. Mmoja katika aliyozungumza khatibu ni watu kuzuia zaka zao, kuto kutoa zaka, Mungu anazuia mvua. Ni wapi kumeandikwa kwamba rais anapomuudhi Mungu, Mungu haleti mvua? Mwacheni mama wa watu afanye kazi zake kwa ufanisi. Acheni kufanya maasi, taka la maasi mkamtupia rais. Toeni zaka, Mungu ataleta mvua, mtalima, mtavuna, maisha yenu yatakuwa bora. Sikilizeni maneno ya Mungu. Waman a'rada an dhikri, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma qalu ya rab lima ahshartani a'ma wa qad kunta basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasita wa kadhalika al-yawma tunsa. Haya ni maneno ya Allah, haya ni maneno ya Mungu, anakuambia ni nini pamoja na rais na serikali zenu. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, wajiepushaye na mielekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaishi maisha watakayo wao, kama ambavyo Mungu aliwaainisha mume aoe, mke aolewe, nyie mkapindua. Watoto wa kiume wakataka kuolewa, wakadai haki zao nao watambulike. Watoto wa kike naye wakataka, wakakataa kuolewa, wakaoana wao kwa wao, wakawa wanasagana kinyume na maelekezo yake. Allah amesema watoto wa kike waolewe, wakasema hapana, na wayafanyayo hao ni watoto wetu, wayafanyao hao ni dada zetu, wayafanyao hao ni mama zetu. Alotaka Mungu watu waoe waolewe, sisi tukasema hapana, hatuoi na wala watoto wa kike hawaolewi, hatuoi na hawaolewi. Kinachofuata fa inna lahu maishatan dhanka, basi maisha yenu yatakuwa dhiki. Kama sukari mlikuwa mnanunua kilo shilingi 500, mtanunua 5,000. Kama mchele mlikuwa mnanunua nusu kilo 200, Mtanunua mchele kilo 3,000. Maisha yenu yatakuwa ya dhiki hapa duniani, ikisha na kiyama mkifa, wanashuru lahu yauma alqiyamati a'ma, na kiyama mtafufuliwa vipofu. Halafu mtapiga ukelele huko mkimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi lima hashartani a'ma, e Mola wetu, vipi leo umetutupa sisi vipofu? Wakati kunta basira, duniani tulikuwa tuna macho huko. Jibu la Mungu, kadhalika al-yawma tunsa, kadhalika atatka ayatuna fanasita, imekuijieni miongozo yetu mlipuza. Leo katika miongozo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka Waislamu tuheshimiane. Hatuheshimiani, hatuheshimiani. Ukiingia kwenye majumba yetu, kwa ndoa zetu, matatizo, migogoro, watoto hawana heshima kwa wazee wao, waumini hawana heshima kwa mashehe zao, hawana adabu kwa waumini, kwa viongozi wao. Rehema ya Mungu tutapataje? Alafu leo mnamsikizia mama watu, mnamsikizia rais wa watu, mama watu, kwa sababu ni rais mwanamke. Kwa hivyo huko nyuma hakutokezea marais ambao wamepita katika awamu zao, halafu mvua ikawa hainyeshei. Hakuna marais hao waliotokeza, hakuna marais waliopita katika kupita kwao maisha yakawa yamepanda, hakuna. Hapana, nyonge nyongeni, haki yake mbili. Katika nchi za Afrika hakuna nchi iliyokuwa imepata rais bora kama Tanzania. Na wenyewe nchi za Ulaya wanasema pamoja na kwamba ni mama, lakini ndio amekuwa ni kiongozi bora katika viongozi wa Afrika. Kwa hiyo sisi tupunguze au tuache kabisa kupendeza, tuache kabisa maasi ili Mungu atunyesheleze mvua. Juzi nilikuwa na kikao na mashehe wa kata. Katika kazi ya kwanza nilowapa ni sensa ya Waislamu. Kila shehe wa kata ajue katika kata yake kuna Waislamu wangapi, kuna wajane wangapi, kuna mayatima wangapi, tuna Waislamu wanaume wangapi, tuna Waislamu wanawake wangapi. Baada ya hapo tumeazimia mpaka tarehe 1, tarehe 15 ya mwezi wa kwanza, mashehe wote wa kata lazima ripoti zao ziwe zimeshatua ofisini kwangu ili niweze kupata takwimu ya Waislamu waliokuwepo katika mkoa wangu ni wangapi. Lakini si hivyo tu, tumeazimia baada ya sensa hiyo kuja na Waislamu mkoa wa Singida wote watie nia kwamba mwaka huu kila Muislamu kwa kila atakacholima na kila atakachovuna, tumekusudia kila Muislamu atoe zaka. Mashehe wa kata wasimamie kilimo cha mwaka huu, masika ya mwaka huu, mavuno ya mwaka huu, kila Muislamu atoe zaka kwa kila atakachokivuna. Na kwa kila kata nimeagiza ijengwe Baitul Mali ya kuhifadhia mali na nafaka. Wanaolima dengu watoe zaka kupitia dengu, wanaolima maharage watoe zaka kupitia maharage, wanaolima alizeti watoe zaka kupitia alizeti, wanaolima mahindi watoe zaka kupitia mahindi, wanaolima mtama wakitoe zaka kupitia mtama, kwa kadri ya viwango vyao vinavyostahiki. Na mashehe wa kata muwe waadilifu katika kuhakikisha mnakamata, mnapokea amana za Waislamu, mnatunza, mnahifadhi, zinatumika kwa namna zinavyostahiki kutumika. Haya ndiyo malengo yangu na ndiyo maelekezo yangu kwa Waislamu mkoa wa Singida Kwa sasa ndiyo vision yetu tunayoenda nayo hiyo. Kupitia majlisi hii, ninaomba muwe mawakala wema na Waislamu mjitokeze na familia zenu kukubali kuhesabiwa kabla ya sensa ya serikali ambayo ni wajibu nayo kuja muipokee. Lakini niseme, na hili ni agizo kwa Waislamu wote, viongozi wote wa baraza, kwa sasa tuchukue jukumu rasmi la kujitahidi kuwa waaminifu wa kuhifadhi na kumiliki haki za Waislamu ili tutoke hapa tulipo. Nimshukuru Mwenyezi Mungu alonipa taufiki kuliona hilo la msikiti huo na kunipa taufiki kupatikana wadau. Nawashukuru sana vijana wangu katika ofisi yangu, vijana wa habari kuongozwa na Abdul Karim. Mungu awape taufiki na wazidi kupambana, pamoja na kwamba tuna hali ngumu na pamoja na kwamba inaonekana toka nimeingia kwenye nafasi hii nimekuwa ni mwenye kuzua migogoro mingi, magomvi mengi, fujo nyingi, lakini haya hayaonekani, haya hayaonekani, lakini ni sawa tu, kwa sababu hatufanyi kwa ajili ya watu, tunafanya kwa ajili ya Mungu, na Mungu ndiye atakayetulipa na Mungu ndiye atakayetulinda, na tuko hapa kwa sababu ya matakwa yake Mungu, na vile atakapotaka ndivyo itakapokuwa. Sasa Waislamu wa Singida, niseme hivi kumwambia ndugu yangu, mtangulizi wangu katika uongozi, mkubwa wangu katika uongozi, Sheikh Mlewa, yeye ni senior kwangu mimi katika uongozi. Hii ndio Singida na hii ndio sura ya mkoa wa Singida kwa uchache. Nashirikiana vipi na waumini, nashirikiana vipi na viongozi wangu wa kata hawa? Hii ndio sura. Lau ningelikuwa na makando kando hayo yanayotangulia huko, sidhani kama hawa wangekuwepo hapa. Kwa hiyo hii ni sura. Kwa hivyo niseme Waislamu wa Singida, unapolima, hasa nyie wakulima, unapochukua mavuno yako kaweka ndani, alizeti kaweka ndani, mtama kaweka ndani, mahindi kaweka ndani, kuna wale wadudu wale wakosekana, mnahitaji wadudu wale kuna wale wadudu gani wanakuja ndani wanatoka nafaka, waita mnahitaji wale kuna wale panya wale, unajua panya wanakuja kutaka kuharibu kile ulicholima, na wanaharibu. Sasa na sisi katika jumla ya mambo yetu yote ya khairati tunayofanya katika mkoa wa Singida, wako panya, wako panya ambao wanaoyaharibu haya tunayofanya na wanapeleka sifa mbaya kule makao makuu. Hao mimi nawaita panya na wafananisha na panya ambao mtu kalima nafaka yake kaweka ndani, atulie sasa aanze kufaidi na matunda na wale wanafanya uharibifu. Sasa pia hao wanafananisha na panya. Lakini nataka nikwambie Waislamu mkoa wa Singida, kwa bahati mbaya sana huko makao makuu taifa, katika mkoa ambao unayefahamika kwa fitna, kwa husda, Tulionao Waislamu wa Singida huko makao makuu hapa ya taifa, hakuna mkoa wenye fitna kama Singida. Hili nakwambia ni ukweli kabisa. Sasa tubadilisheni hali, ni aibu. Ni sawa sana hivi, wewe bwana una nyumba yako nzuri, sio? Alafu na watoto wako wazuri wa kike, sawa? Alafu watoto wako wa kike wakawa na tabia mbaya, lakini ni wazuri, lakini waoaji sasa wanaonyeshana vidole, bwana wazuri, watoto wazuri, lakini tabia zao, kuna mtu anakuja kuoa hapo. Sasa inapokuwa sifa yetu makao makuu ya taifa katika baraza, sifa zetu sisi fitna, Singida ina fitna. Nyinyi mnajiona tunawezaje kusurvive katika mambo mazuri, katika mambo ya kiutawala bora? Tunawezaje kusurvive wakati sifa zetu kule ziko mbaya, rekodi zetu mbaya? Haya yote yanafanywa na chuki. Mfano mdogo ambao labda nataka kusema labda hapa sio mahala pake. Sheikh Kunute kwa Sheikh Kunute katoka juzi, baraza la mashehe mkoa limesimama likamsimamisha Sheikh Kunute, huyu hapa, huyu hapa, na hatimaye baadaye kawekwa kaimu wake huyu hapa. Lakini leo Sheikh Kunute tuko kwenye mahafali, huyu hapa, yuko hapa, yule pale katulia kimya, lakini wapo waliosimamishwa naye kwa utovu wa nidhamu, hao hao wamekurupuka makao makuu wameshakimbia. Hizi ndo kanuni, ndo taratibu. Umesimamishwa, unaanza kupeleka maneno. Mbona wewe ukasimamishwa akatulia? Kwani huyu mufti hajui? Sheikh Kunute, huna namba ya mufti? Mbona hujampigia mufti kwamba nimesimamishwa? Hawa wamepanda na gari Dar es Salaam. Nini tumesimamishwa? Mbona vitu vya kawaida hivi mtu kusimamishwa? Someni uongozi. Tumetakiwa tusome. Mtu ametuletea tusome utawala bora, tusome. Alafu baya zaidi, ninasikitika wengine ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Viongozi ni Mheshimiwa Diwani, huko kwenye chama huko hamsimamishani. Hamsimamishani kwenye chama. Sasa ukisimamishwa huko kwenye chama unatoka huko na kukimbia huko kwa mwenyekiti wa chama Rais Samia kwamba unakwenda tumesimamishwa. Badilikeni Waislamu, tubadilike, tuache fitna. Kusimamishwa ni moja katika majukumu ya kazi. Acheni kupeleka chuki huko, acheni kujenga fitna, acheni kuwaharibia watu majina, acheni kuwapaka watu matope yale yasiyokuwa nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wapeni watu heshima yao, enzilu nas, wapeni watu haki zao, sio mwafanyie watu kinyume chake. Hivi leo mimi hapa ningekuwa nakuendesheni ninyi kidikteta, huu umma watu ungekwepo, mwenyekiti ungekuja, watu wanasambaza maneno, Singida haikaliki, Singida haitawaliki, Singida haiongezekeki, huyu bwana amegawa makundi. Mngekuja juzi, nimeita mashehe wa kata mkoa mzima, nusu wamekamilika pale, nusu wa msikiti wa Takwa. Tuache chuki, tuache fitna, tuache hasad. Kwa haya maneno niliokusha kuyazungumza, nichukue fursa hii kusema kwamba tuige uongozi wa kata ya Makuro katika mkoa wa Singida. Mashehe wote wa kata, makatibu wote wa kata, wenye viti wote wa kata, ninawaelekezeni, nendeni Makuro mkajifunze.
Katika mkoa wangu, kata bora, kata yenye uweledi, kata yenye heshima, kata yenye kupambana na mapambano ya kubadilika, kata ambayo imemwelewa Samahati Mufti, jitambue, badilika, acha mazoea, ni kata ya Makuro. Nikiwa pale kwa mara ya kwanza, harambee ya kwanza kufanyika mbele ya macho yangu, mpaka nikampigia na simu Samahati Mufti, kupatikana milioni 4. Ni kata ya Mabwana, ni kata ya Makuro. Twendeni tukajifunze Makuro. Wacheni kukurupuka kwenda Dar es Salaam, tuna dhima ya Waislamu hapa. Nendeni Makuro mkajifunze. Wana rasilimali watu, wanaitumiaje rasilimali watu? Nendeni Makuro mkajifunze. Hawa hawapendezi bakuli la ombaomba hawa, wao wenyewe wanaweka mikakati pale Makuro, ndivyo bwana usiku. Kata zingine mpaka sasa hivi hapa ukiitwa kama sasa, ukiitwa kwenye kata moja au nyingine, harambee 100,000 haifiki, 100,000. Hebu nendeni mkajifunze Makuro ili tubadilishe Singida katika kata ambayo ndiyo itakayekuwa ya mwanzo kuwa na gari ni kata ya Makuro, na wako kwenye process. Nasema Mungu bwana, kitu ambacho nataka nikwambie, hata BAKWATA wilaya hakuna BAKWATA wilaya hata moja iliyokuwa na gari. Sasa leo kata ina gari, kata ina gari, wilaya haina gari, mkoa haina gari. Wenye dhima ya kupewa kutafuta gari wamekalia migogoro, majungu, fitna. Saa ngapi watakuwa na mikakati ya kununua gari? Saa ngapi? Wewe ushughulikie majungu, utakuwa na nafasi ya kutafuta gari? Sasa ukianza kutafuta gari, majungu utamwachia nani? Fitna utamwachia nani? Lazima kila halmashauri iwajibike katika nafasi zake kwa mujibu wa katiba. Lazima kila idara iwajibike kwa mujibu wa katiba. Mheshimiwa Mwenyekiti wa wilaya, halmashauri ya wilaya ya Singida Vijijini, siku za nyuma mliitisha harambee pale ya kujenga ofisi, na mgeni rasmi alikuwa waziri mstaafu Mheshimiwa Pindi Mizengo Pinda. Mmewaachia tu watu wamefanya ufisadi, jengo limekaa tu. Nifuatilieni hili, na baadaye hakuna haja ya kuoneana haya. Usionee haya watu. Kinachotufikisha hapa ni kuoneana haya. Kweli watu wamefanya jitihada ya kumtafuta waziri, wamemleta, alhamdulillah, lakini baadaye hao wakageuka kuwa panya. Msionee haya. Mwisho niwashukuru sana kwa kunisikia, kwa kupoteza muda wenu kusikiliza. Lakini mwisho niwashukuru sana Al-Fatah Online TV, lakini pia niombe Waislamu wa Kijota wautumie msikiti huu. Migogoro hatutaki, fujo hatutaki, magomvi hatutaki. Sitaki kusikia chochote kinachoendelea magomvi katika huu msikiti. Hakuna kitu nisichokipenda mimi kama magomvi. Hakuna kitu nisichokipenda mimi kama fitna. Twendeni kwa pamoja, inshallah Mwenyezi Mungu atusaidia. Singida bila machungu inawezekana. Singida bila fitna inawezekana. Singida bila unafiki inawezekana. Fa in azamtum tawakkal ala Allah, tuazimie, tutawakal kwa Mwenyezi Mungu. Singida bila majungu inawezekana, lakini kama ambavyo nilivyokwisha kusema, nyumba yoyote unapokuwa na nafaka ndani, panya Wapo. Kwa hiyo na sisi katika jumla ya mambo yetu haya yote tunayofanya, wapo wasiotaka haya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atupe taufiki na atuhifadhi na wabadilishe hao waliokuwa wabaya, Mwenyezi Mungu awabadilishe wawe wazuri, na hizi nia zetu ambao wao bado hawajajua nini tunataka, basi Mwenyezi Mungu awabadilishe wafahamu nini tunataka. Kama bado ni vipofu, Mwenyezi Mungu atoe pazia katika nyoyo zao waweze kutambua nini tunataka na nini Waislamu Singida wanataka. Lakini Al-Fatah Online TV Singida tuna mahitaji mengi. Singida tunahitaji visima, Singida tunahitaji madrasa, Singida tunahitaji misikiti. Isiwe ndio mwanzo. Tafadhalini, karibuni na Waislamu wote wanaohitajia mawasiliano na Al-Fatah Online TV, iko idara yangu ya habari hapa, watawasiliana, wataletea taarifa, mambo yote yatakaa sawa insha Allah. Hii ndio vision yangu ambayo ninayotaka Singida iwe kwa sasa ninayotaka. Kwa haya mengi insha Allah taala, na wassalamu alaikum.
Jazakumullahu khairan, barakallahu fik. Naam, shehe wetu wa mkoa aelekeza nasaha kwa viongozi waliohudhuria katika ufunguzi huu. Nadhani kwa kuchelea muda, nadhani hatua sasa hivi ni kusoma risala.